Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fety Media.
Bali mjomba.
Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu, wadogo zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika upande wa mahusiano. Kwa mkasa uliomkuta nikaona sio mbaya nikusogezee mwanafamilia wa Fety Media nawe upate kufahamu. Ni makubwa sana ameweza kumkuta kijana mwenzetu. Sio mbaya nikusogezea ukapata kusikia kwa kile ambacho kimeweza kumsibu, ukampa ushauri kwa msaada wowote ule ambao utaweza kumpatia. Vipi kaka?
Shwari.
Mishe vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Leo asubuhi umeweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa mzito sana ambao umeweza kukutana nao. Ningependa ushare na wafuatiliaji wangu hapa Fety Media nao pia wapate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Tunakuta majanga mjomba. Mamba tuishi nao kwa akili ya.
Wanawake.
Mtoto wa kike tuishi nao kwa akili mwanangu.
Yes, sasa ningependa ufunguke moja kwa moja kwa kile ambacho kimeweza kukuta.
Sasa kwa mimi kama kilichonikuta mwanangu. Unajua maisha na dada zetu kama yaniliwa, unajua marafiki na nini si unajua. Sasa mimi kwa mimi kama mimi kuna chumba fulani hivi si unajua yani alikuwa mwanangu sana. Yaani mshikaji wangu kinoma yani.
Mtoto wa kike au wa kiume?
Wa kike huyo. Peace ya kwenda kweli unajua peace fulani hivi ya kichuga ile. Tumeishi kwa sasa tulikuwa kama kwenye miaka mingapi hivi? Miaka 4 hivi, yani huo ushikaji tu yani. Kama ushikaji sasa nikasema da. Kwa nini nisifanye kwangu na mimi hapa?
Miaka 4.
Miaka 4 kwa nini na mimi nisete unyama wangu hapa?
Ushikaji baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Shikaji baina mtu wa kike na mtu wa kiume.
Ushikaji gani mtazamaji wa Fety Media anataka afahamu?
Urafiki tu wa kawaida, kusaidiana shida mbalimbali na nini. Shida zake za kwangu, za kwa mimi za kwake.
Tunafahamu kwamba hata pale inapotokea harusi wa bibi harusi bwana harusi akisema jitambulisheni, oh rafiki yangu huyu si nini na nini, ule rafiki gani? Nataka tufahamu, maana kuna urafiki wa aina mbili.
Sasa mimi kama yule alikuwa aseme urafiki fulani vya kawaida, sema la tulipofikia sisi fikia mbali kinoma.
Nataka tufahamu mlifikiaje.
Yani fika kipindi yani hata kama mtaani hivi niko zangu peke yangu kiomboi, yani nimekaa tu nimechill, yani sielewi. Nampigia tu simu, oe niombe company, kuja piga zetu story na nini mpaka mida sherehe fulani vya jioni, sindikiza mtaani kwao. Yani urafiki fulani vya kawaida sana, unajua. Sema sasa ifika kipindi nikasema kwani na mimi simtokee wangu nichukue pointi zangu.
Unaposema hivyo kidogo naacha njia panda tazamaji wangu Fety Media pamoja na mimi. Funguka kwa Kiswahili fasaha.
Nikasema kwani simtongoze mwanamke? Naitesa na nini? Naitesa bure tu. Kweli nikamfuata, si unajua? Nikamfuata nikamueleza kwangu yote ananisibu ya moyoni na nini kwa mimi nimekuelewa na nini. Mwenzangu ananiambia subiri. Sasa unajua ile subiri subiri akatokea mwanangu fulani hivi mshikaji wangu hapa pa mtaani tu, si unajua. Akaniambia oa mwanangu, mimi unajua nimefika mtaani hapa geni na nini na nini, nahitaji kampani yako. Nikasema baridi. Sasa ile kampani kumbe ipo hapo. Sasa kuna kitu kinaitwa maumivu yanakuja kutokea hapo. Yule rafiki yangu akamwona yule mshikaji wangu nakwambia wa kike.
Huyo binti.
Akamuona, si unajua? Akamwambia Sudi, wewe unamjua? Nikamwambia mimi yule mbona fresh tu pale. Kumbe mbona mshikaji wangu mimi akania tofauti kama fresh fresh pale, kama kuishi na unaishi na nini? Akasema sawa. Mambo baada ya wiki. Shangaa mapenzi hapo hivi. Moto.
Kwa wakati huo wewe ashakujibu au bado?
Wakati mimi muda huo nishatolewa nje kinoma. Yaani nimetolewa nje kwa babake. Mpaka ina kipindi wanasema kwa nini niliwe, yani wameumbwa watu wa kike. Sijui nini. Nikaa jilaumu sana, nikasema ngoja.
Mwanaume ana plan tatu, plan A, plan B, plan C. Hizo zote hizo zipo tu hapa hapa duniani. Ngoja A imeshindikana, ngoja nianze na C afu B itafuata.
Ni plani gani ya mtazamaji wangu Fety Media anataka kufahamu?
Aha. Sasa mimi nilichokifanya, kwa vile yule mshikaji wangu mimi sinamjua alivyo, yule wa kiume. Kaka ngamwangalia tabia zake, unajua ili mwanamke akupende zaidi unatakiwa umdekeze kama vile mtoto, unajua? Sasa mwanangu yule alichokifanya yeye, alikuwa amtafuta yule mshikaji wangu mimi wa kike akiwa shida zake. Yaani maana kwamba kazidiwa nini na nini na nini. Amtafuta tu amkanyage imeisha. Kusema hapa ngoja. Nikatengeneza nini? Seme mchezo fulani hivi, unajua? Yaani nikakaa vile nani? Seme nani? Seme kama nungunungu, unajua? Ukimwona mpole hataki kutoa ile mibaki. Sasa mimi nilichokifanya kwa wote nika naishi nao hivi upole kabisa yani. Pa pa pa. Sasa hapa nikasema ni hapa.
Kwa mwanamke.
Kwa wote wawili. Kwa vile sinajua sasa hivi wanatoka. Nikasema sasa mimi cha kufanya hapa, ngoja niwe kwanza mpole wote kwa. Ningeenda kuna kwa mpole, ningeenda kuna kwa mpole. Sasa mwanangu huyu akanipanda kichwani. Wewe mwanangu wewe unakukaa vile kwa vile shoga nini unakaa na mtoto wa kike afu dakika mwisho unacheka cheka naye tu. Kamwangalia, kaambia ni wewe utakuja kufanya kitu mwenyewe utashangaa. Kitu gani? Mimi nikamwambia sikwambii. Tuendelee. Tukaishi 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 tukaishi. Sasa dakika mwisho nikamwambia mwanangu, ulikuja na nauli yako. Sasa mimi hapa nitakutafuta nauli mji utaondoka. Jamaa kabishana. Alafu mimi muda huo alikuwa na mademu kama ngapi kwa sasa hivi? Kama tatu hivi ambao mimi nilikuwa najua, afu wote sasa kwa kazi fulani hivi, mwingine nesi, mwingine nini nini, unajua. Sasa mimi cha kufanya yaani nikamwambia sasa mwanangu, mimi kwa mimi kama niko lazi unaone mimi snitch. Yaani niko lazi yani. Yaani kile wote unavyoamua yeye, twende hivyo hivyo unavyotaka. Sema huu utamwacha hapa hapa afu utaondoka. Jamaa kabisa. Na jamaa tukafanya wote biashara fulani hivi. Sema kwa madalali wa iPhone, unajua? Simu hii tunaitumia 6 plus na nini tumeichoka na tunauza kwa tutachukua tena 4 tunatumia wiki na nini. Sasa jamaa nikasema huyu akumpiga keo huko huko kwenye udalali. Oh, leo simu gani? Naambia tuchukue iPhone, naenda kuchukua Samsung. Kuchukua Samsung unajua ni leo sio kama ile Apple kuuza dakika 0. Sasa yeye kuna Samsung fulani hivi alichukua kasikosei ilikuwa kwa Galaxy 6 akaichukua sio? Sasa yeye alichukua ile aitumia kila siku keka mtandaoni haiendi. Nikasema sasa yeye wakati muda huo unahangaika yeye na simu yako haiendi, mimi ngoja niitengenezee kwa yule mwanamke mwenyewe, ni zangu kiupole sasa kiustaarabu. Na kweli modi kwa mtoto wa kike kanielewa. Na mimi mwenyewe nikamwelekeza, nikamwambia wewe huyu jamaa hakufai, yaani wanguchezea. Kaonabisha tutaona. Demo akajua masiara. Akasema poa. Kavunga kama kawaida. Tumekaa kama wiki hivi. Sasa hizo wiki hizo kwa simu fulani hivi zinaendelea, si unajua? Kaka mtu na bwana yake hivi na hivi. Yaani simu ya yule mshikaji ikipigwa tu ya mtoto wa kike, jamaa anatoka pale kwa mtoto wa kike. Anakuongea simu sehemu nyingine nyingine mbali kabisa, nataka hata kumsikia. Kaambia endeleeni mtafika. Ameendelea ameendelea, jana nafika kipindi yani mpaka leo mwenyewe ananiambia Sudi, na usikiliza babu. Nimechoka maisha haya. Kaambia haya. Unarudi kwangu mimi, kwa mimi kushachelewa yani. Yaani mazingira huko yani tayari nishafunika.
Ukamwambia hivyo.
Nimwambia kabisa yani huko kama nafasi hata hamna yani.
Inabidi tukae kaji ushikaji poa poa. Kama mengine nao mimi niache kwanza. Pumzike.
Akasemaje?
Fanya nini sasa mtoto wa kike? Mtoto wa kike inabidi tu apoe. Kaambia tu kavipi tuwe tu washikaji. Fresh fresh. Na mpaka kesho yani. Mpaka hapa sasa hivi namba yake ninayo.
Kwa ni washikaji tu.
Ah, washikaji tu fresh, yani kama kawaida pap pap.
Na ni kweli kwamba nafasi ashapoteza au ulikuwa unamzingua?
Hamna, kete tayari ishapotea. Na sasa hivi mimi na mwenyewe nishaambia kabisa mimi kwa mimi kama mimi mali useme nichukue mtani kwangu si mimi sichukui hapa. Mimi nachukua mali huko mbali afu mimi nakuja kuishi huko na maisha yangu na nini afu duangu mwenyewe atajua mwenyewe na maisha yake huko. Sema mimi nataka mazingira yangu yanazingatiwa fresh.
Okay, sasa una ushauri gani juu ya wanawake wenye tabia kama hizo, na una ushauri gani?